Corteva tunajihusisha na uzalishaji wa mbegu na usambazaji wake, lakini pia tunajihusisha na viuatilifu ambao ni crop protection, kwa sababu tuna crop protection mbalimbali. Kwa mfano nimezungumzia Radiant kwa ajili ya kumdhibiti viwavijeshi vamizi, lakini pia kuna kiuagugu kama Sure Start, lakini pia tuna Equation Pro kwa ajili ya magonjwa ya fungus. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba mkulima anapata vyote kuhakikisha kwamba tunamkomboa na kuondokana na ile adha ambayo anaipata kupitia changamoto ya magonjwa na wadudu pia kwa ujumla, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata mbegu ambayo itamsaidia kuhakikisha kwamba anapata mavuno ya kutosha, ambapo kama unavyojua sasa hivi tumeshaondoka sisi kama Tanzania sasa hivi tumeshaondoka kwenye kilimo cha mazoea, tuko kwenye kilimo biashara. Kilimo biashara maana yake kwamba kuhakikisha kwamba mkulima hapati tu mavuno kwa ajili ya kutosheleza mahitaji yake ya familia, bali anapata mavuno ya kutosha yanayomwezesha kulisha familia yake, lakini na ziada ambayo atauza na kujipatia kipato. Mbegu ni kitu kimoja, lakini pia kuna swala la upandaji, utunzaji, na vyote hivyo lazima tunaviconsider kwamba tunavihusisha. Kwa hiyo mkulima anapopata nafasi ya kuja hapa Nane Nane, kwanza atajionea teknolojia yetu ya mbegu inavyofanya vizuri, lakini pia tutampa elimu namna gani haya magunia 35 mpaka 40 atakavyoyapata, ambapo atajifunza kwamba lazima aanze katika upandaji wa vipimo kama inavyoshauriwa na wataalamu, ambapo labda nafasi ya sentimita 75 kati ya mstari na mstari kwa sentimita 30 kati ya shina na shina kwa punje moja moja, au sentimita 75 kati ya mstari na mstari kwa sentimita 60 kati ya shina na shina kwa punje mbili mbili. Lakini hivyo sio hivyo tu, atajionea namna gani pia swala la uwekaji mbolea, kwa sababu tumekuwa na changamoto ya upungufu wa virutubisho ndani ya udongo wetu, kwa sababu ukiangalia mashamba yetu ambayo mengi tunayatumia ni yale ambao wazazi wetu wamelima kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiangalia kwa sasa hivi ni kama inahitaji virutubisho. Virutubisho vyenyewe ni kama labda mbolea za viwandani, lakini pia kuna matumizi ya samadi. Kwa hiyo akiwepo hapa atajifunza vyote hivyo. Kwa mfano unapoona mahindi yetu hapa yamependeza vizuri, tumeweza kutumia mbolea ya kupandia ambayo ni DAP, tukatumia mbolea ya kukuzia ambayo ni urea, lakini tukaweka na mbolea ya kubebeshea ambayo ni kani. Lakini pia ukiangalia kuna changamoto ya wadudu siku hizi kwamba kuna wale viwavijeshi vamizi ambayo imekuwa ni tishio kubwa kwa wakulima. Lakini ukiangalia mahindi yetu hapa wala hayajaathirika hata kidogo, na hatujatumia uchawi wowote, bali tumetumia sumu, tumetumia kiuadudu ambacho kinaitwa Radiant ambacho ni cha kwetu wenyewe Corteva na kinafanya vizuri. Mkulima tunapomtembelea na kumwelimisha, maanake mwisho wa siku atapata mavuno ya kutosha, na kishapata mavuno ya kutosha, yule atatoa ushuhuda tosha ya kwamba ni kweli kampuni ya Corteva inapozungumzia magunia 35 mpaka 40 ni kweli ni haya hapa ameyapata.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba hamumuuzii tu bali mnamfuatilia.
Kabisa kabisa, kwa sababu tunasema kwamba tunaboresha maisha ya mzalishaji na watumiaji kwa ujumla.
Basi naamini kila mkulima kupitia maonyesho haya Nane Nane anatamani kupata mavuno kama anayoona nyuma yangu hapa, na hivyo kama anatamani kuyapata mavuno ya aina hiyo lazima aweze kuwasiliana na Corteva. Wanawapataje Corteva?
Kwa mawasiliano yangu napatikana kwa namba kama ifuatavyo: 0789 18 9103. Nitarudia 0789 18 9103. Lakini ofisi zetu pia ziko pale Unga Limited, barabara ya Sido maarufu kama kwa Jandu. Ofisi zetu ziko hapo ambao ni makao makuu ya Corteva Tanzania. Lakini pia mbegu zetu zinapatikana katika mawakala wote Tanzania nzima, na kote huko utakutana kwa kila wakala utakutana na namba zetu ziko pale kwa ajili ya kupata usaidizi wowote ambao utakuwa unahitaji pale unaponunua mbegu zetu za Corteva.
Nakushukuru sana, naamini wakulima wengi sana watafaidika kupitia Corteva.
Kabisa kabisa. Kwanza tunashukuru na tunawashukuru ninyi Savvy FM, mnafanya kazi kubwa na mmekuwa mkitoa kipaumbele kuhakikisha kwamba wakulima wanajifunza na wanapata elimu ya kilimo, kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Na ukiangalia hata serikali ya awamu ya sita imekuwa ikisisitiza kupitia waziri wake wa kilimo. Kwa kweli tunaishukuru serikali kwa kazi nzuri ambayo inaifanya.
Haya, mtazamaji, Msikilizaji wa Savvy FM, moja kwa moja tuko Nane Nane kama ambavyo umesikia, tumefanya mahojiano maalum na Corteva. Hawa wanahusika na utengenezaji wa mbegu mbalimbali ambazo zinahimili kulingana na eneo la hali yako, lakini pia viuatilifu vinapatikana. Uzuri ni kwamba wamesema watakapokuuzia si tu wanakuuzia unaenda, bali watakufuatilia kuhakikisha kwamba unapata mazao kama haya unayoyaona nyuma yangu. Kwa hivyo nakukaribisha unapoingia Nane Nane, hakikisha ya kwamba unawatembelea Corteva ili waweze kukupa ushauri, waweze kukushauri katika kilimo chako, ili usifanye kilimo cha kuchosha, bali ufanye kilimo cha kisasa chenye manufaa makubwa zaidi.